So nilipokuja nilikuja tukanunua hiyo nyumba. That was around 6 years ago. Tukanunua hiyo nyumba.
Ambayo ni hii nyumba umenionyesha.
Eh, hii nyumba yenye nimekuonyesha ya.
Hii. Director, hapo umezoom hiyo nyumba ionekane vizuri. Ni nyumba kali sana, mzuri sana. Hiyo umenunua muda gani nyuma?
Hii nyumba tumenunua sasa ni tuseme ni around 5 years.
Mzee.
Sauti zingine zilikuwa za kuogopesha. Kuna saa zingine unasikia kama ni mtu anapiga nduru kwa umbali.
Oh.
Eh, zilikuwa tu si sauti zenye ziko normal. So hata mimi nikaanza
Na hiyo wakati mnaongea na yeye kwa simu, lakini kuna sauti unasikia.
Eh, kuna sauti unasikia.
Eh.
Lakini sasa mimi nikaanza na ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba hiyo time. Eh.
Sasa mimi nikaanza kujiuliza, kwani huyu ni sauti gani hizo zinatoka huko background?
Eh.
Eh, asante.
Congrats bana. Eh.
Eh.
Hii hata kama umesema ni 25 million, acha nifunge. Umesema hata ni 25 million, hii inafaa ikuwa hata zaidi ya hiyo.
Ni nyumba mzuri unajua?
So kwa hivyo hao wengine pia wamebuy ama bado hazijanunuliwa hizo?
Ah, hao wengine wamenunua.
Wamenunua.
Hapa sidhani kama kuna nyumba ya mtu amerent. Pengine kama amerent ni maybe mtu alinunua akaenda, kama vile mimi sasa niko ng'ambo, sasa na renti mtu huku anaishi.
Eh. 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 Oh, na renti mtu.
Eh,
So uliona. Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku ingine njema sana, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa guys, niko maeneo ambayo mimi sijaelewa vizuri, lakini nimeletwa hapa na mgeni. Niko na mgeni na kama kawaida yangu mimi nikipatana na wageni huwa nasikia vizuri sana. Unajua ukipatana na wageni ni baraka. Yeah, so niko hapa na mgeni ambaye ametoka pale USA na ni mtu amekuwa akifuatilia kazi zangu sana. Amesema kwamba Binai, ningependa sana tuweze kupatana. Tumeongea na yeye last 3 weeks ago, ilikuwa ni kitu one month, ndio?
eh,
Tumeongea na yeye akaniambia kwamba Binai, niko karibu kuelekea ni kurudi Kenya, ningependa tuweze kupanga ili tupatane. Mimi nilimpa nafasi na nikatenga siku yake ambayo ni leo, na amerudi. Tumetoka airport, nikatoka kumchukua. Tumeona sio vizuri kurekodi pale, hata yeye mwenyewe hakuwa comfortable kurekodi pale airport. Tukasema ni sawa, tutarekodi mahali ambapo nataka tu tufike pale. Na juu alikuwa ashaniguzia kwamba ako na maeneo ambayo anakaa akiwa huko Kenya, nikasema ni sawa, tukifika hapa hapo karibu tunaweza rekodi ili watu julishe watu ni nini inaendelea. Hapa mahali tuko, amenileta hapa akiniambia kwamba hapa ni mahali anaishi, ni mahali ambapo alinunua, si ndio?
eh, tulinunua.
Na sasa tuko hapa, tunataka tumpe nafasi ili atuelezee mbona ametafuta Binai na anataka tusaidiane namna gani. Ni mtu anatazama sana kazi zetu, so kwa hivyo anajua kitu tunafanya, si eti hajui. Yeah, wacha nimpe nafasi ajiintroduce, aseme anaitwa nani, ametafuta Binai kwa nini na tufanye namna gani, si ndio? Yeah, uko aje?
Haya, niko salama Binai. Eh, mi kwa majina naitwa Maureen na kitambo nilikuwa nasikia kuhusu Binai na nikasema siku moja tu nilikuwa na watch clips za Binai tangu kitambo na kuna zingine zilikuwa zinanifurahisha, zinanipatia motisha za zingine.
Asante sana. Asante.
So hata mimi leo nimesema hebu nitafute huyu Binai kwa sababu tu kidogo kidogo. E, lakini napenda kazi yake sana.
Asante sana.
E, sasa mimi hapa niko vile niliwaambia naitwa Maureen na mimi ni Mkenya na nimezaliwa tu huku Kenya. Na mbeleni nilikuwa kwa ndoa ya kwanza na niliolewa bado nikiwa msichana mdogo. Unajua ile kuolewa ukiwa mdogo, umeingia kwa ndoa.
Yeah.
Mungu akanibariki na ndoa mzuri. Tukaishi na huyu jamaa wangu vizuri na pia Mungu akatubariki na mtoto. But sasa tulipopata huyu mtoto miaka ikaenda kidogo, huyu mzee akaaga. Ah, sasa unajua mzee akishaaga lazima tu maisha yako itaendelea, huwezi tu baki hapo mahali uko hata kama mzee ameenda.
Yeah.
Lazima tu kuna step ingine utatake, kuna ya maisha, maisha lazima iendelee.
Maisha lazima itaendelea. Yeah.
Sasa katika hizo harakati na bado nilikuwa nimevunjika moyo at a young age kupoteza mume, ameniachia mtoto. Kwa bahati nzuri tu nikapata nafasi ya kutoka Kenya na nikaenda Marekani. Na mi kuenda Marekani, mara kuenda nilienda tu kwa njia ya kwenda kusoma. Nilikuwa nimesoma kutoka university nimepata degree. So nikasema wacha niende nifanye masters at least sasa mimi nimebaki mjane niundie mtoto wangu maisha. So nika travel nikaenda America. Huko ndio nimekuwa for the last 8 years. Nimesoma, nimemaliza na sasa nafanya kazi.
Okay.
E, nafanya mimi saizi ni nurse, nafanya kazi America.
Good.
Yeah, so nimesema
Hiyo ni poa kabisa.
nimekuwa nikikuja, si ati nimekuwa nikikuja Kenya.
Nimekuwa nikikuja, naenda, narudi, nakuja kuona wazazi wangu. Lakini pia huko nilikuja nikachukua mtoto wangu na tunaishi na yeye. Saa zingine unajua Tuko na yeye US.
Mko na yeye US.
Yeah, so huko US sijafanikiwa kupata ndoa huko US. Kuna wakati nilikuwa nakaa tu, lakini unajua ukishawekwa kwa hiyo hali ya ujane ama umewachwa mjane mapema, hata kufikiria ndoa ya pili inakuwa ngumu kidogo. So kwa hizo harakati za kuwa nakuja nyumbani, kuna wakati mmoja nilikuja nyumbani. Nilipokuja nyumbani tulikuwa na occasion fulani. Nikakuja nika attend hiyo occasion
Hiyo ni baada ya muda gani?
For 8 years. Yeah, so nikakuja 8 years ni tuseme sasa kutoka nilipoenda na mpaka saizi ni 8 years.
So kwa hiyo 8 years kuna time umekuja?
Nimekuwa nikikuja. Ukiwa mwanafunzi kuna hiyo wakati unapatiwa wa kukuja kutembea nyumbani na unarudi.
Sasa mwisho ulikuwa hapa muda gani? Yani how many years umekuwa hapa?
So mwisho nilikuwa hapa ni 2 years ago.
Oh, 2 years ago.
But before 2 years ago nimekuwa nikikuja. Tuseme before hiyo 2 years pia nimekuja kama two occasions, na kuna hiyo moja ya kwanza nilikuja tulikuwa na funeral. So nilipokuja tukakuwa na funeral hapa pale tukamaliza. Sasa kwa hiyo funeral kuna ukiwa unajua bado miaka yako ni kidogo, ukiongeleshwa na mtu lazima tu useme you can give it a trial, eh? So kwa hiyo mazishi kulikuwa na pasta mmoja alikuwa na anafanya ndiye alikuwa anaendesha hiyo mazishi yenye nilikuwa nimeattend. It was ni a relative. So huyu pasta tukajuana hiyo wakati, lakini kujuana kwangu na yeye ilikuwa kujuana kwa kiroho. Hatukuwa ile kujuana kimapenzi, lakini unajua saa zingine mnajuana hivyo, kuna kitu kingine saa zingine unapata kimoja kinajenga kingine. So kwa hiyo njia ya kiroho tukapata tumejengana, tukaanza kujuana. So kwa hiyo muda tulijuana ilikuwa tu muda mchache. Mimi nikarudi nikaenda. Nilipoenda sasa tulianza kuwa na mahusiano. Sasa tukakuwa tunaweza pigiana simu, tunaweza ongea. Kukakuwa ni kama kuna kitu kinajaribu kujijenga kati yangu na huyu pasta. Sasa mimi tena kuona huyu ni mtu wa Mungu na ile hali tunajua mapasta, pasta hizi akakucheat, hizi akakufanyia kitu kibaya. Nikasema why not? Wacha hata mimi nifanye nini?
Nijaribu.
Nijaribu hii ndoa ya pili. So niliporudi tukakuwa na mawasiliano, nikafika wakati nikakuja nyumbani. Kwa sababu pasta pia alikuwa amenielezea mahali anaishi, mambo na kanisa yake, venye anafikiria kuijenga. So ilipofika wakati sasa tuna mambo imeshaanza kuwa serious tena, nikarudi Kenya. Nikakuja sasa tukakutana na pasta vizuri, tukajuana sasa. Akanipeleka kwa watu wao wakanijua, hata mimi sasa introduction ikafanywa officially. So tulipofanya hiyo introduction tukamaliza. So at least tukaiachia mahali penye tunajua next time tutaipick from there. So mimi nilipoona sasa mimi huko ninafanya kazi, nikaona pasta pia mahali anaishi, alikuwa anaishi nyumba yenye ana rent. Nikaona ni heri sana tutafute mahali. At first pastor alikuwa amesema tununue tujenge, lakini baadaye tukapata nyumba ya kununua. So nilipokuja nilikuja tukanunua hiyo nyumba. That was around 6 years ago. Tukanunua hiyo nyumba.
Ambayo ni hii nyumba Umenionyesha?
Hii nyumba yenye nimekuonyesha ya.
Hii. Director, hapo umezoom hiyo nyumba ionekane vizuri. Ni nyumba kali sana, mzuri sana. Hiyo umenunua muda gani nyuma?
Hii nyumba tumenunua sasa ni tuseme ni around 5 years. Vile tumenunua ni 5 years. Yeah, so nikaona pastor wacha endelee kuishi hapo na pia endelee kufanyia maombi yake kwa hiyo nyumba, kwa sababu sasa hii kuwa pia vizuri huko mahali alikuwa anaishi, mahali kuna watu wengi, saa zingine wanafanya maombi, kuna kelele sometimes ya huko kwa plot mahali alikuwa amerent. So tukanunua hiyo nyumba. So tuliponunua hiyo nyumba ilitucost around 25 million. Mimi ndio nilitoa hiyo pesa tukanunua hiyo nyumba.
Hii nyumba ilichukua 25 million?
Yeah. Ilichukua 25 million. Sasa hiyo nyumba tuliponunua iliandikwa jina yangu, hatukuiandika jina ya pasta. Na pasta pia alifurahia, aliona ni kitu kinamfaa kwa sababu hata huduma yake sasa itakuwa rahisi.
So tuliponunua sasa tukaona ni kama hii uhusiano yetu sasa tunaendelea kuicement, ni kama tunaiweka, tunaendelea kuipalilia, ni kama inaendelea kukua. Sasa tulipomaliza sikukaa hapa Kenya sana, lakini sasa after tuliponunua nyumba, vile nilikuja tena nilirudi, kwa sababu mimi sasa ni mtu wa kukuja ninarudi.
Na kurudi.
Nakuja na ninaenda. So mimi sasa nikarudi. Niliporudi nikaenda Amerika. Sasa lakini nimekuwa nikipigia before nianze okay, tulikuwa tuna communicate, lakini before that nilirudi tena. Nilikuja like 2 years ago. Nikakuja tena, nikakuja nikaona pastor na alikuwa tu salama. Yeah, so niliporudi hiyo 2 years ago, nimerudi sasa Amerika, ni kama vitu zilianza hazikuenda vizuri sana. But mimi sasa sometimes nikasema maybe pastor venye anafanya huduma anaweza kuwa kazi imekuwa mingi kwake sana. So ikabidi hata mimi sometimes inanibidi nijiambie tu nikuwe mtu mwenye nina understand kazi yake. Yeah, so mi sasa nilipo hiyo 2 years venye nilirudi.
Nikurudisha nyuma kidogo. Umesema vitu zikuanza kwenda vizuri kati yako na pastor. Ni mambo gani ulikuwa unaona iendi vizuri?
Jambo la kwanza ni kwanza nilikuwa nikimpigia simu, wakati nampigia simu hachukui ile muda haraka. Tuseme kama nimempigia anakaa sana ndio akuje kureturn hiyo call. Ama hata kama ako busy, kuna ile wakati una expect saa hii maybe ni usiku, unaweza mpigia simu na saa zingine anachukua, saa zingine hachukui. Si ati hakukuwa anachukua kabisa.
Ni video call ama normal call?
Video naye hakukuwa anapenda video call.
Video. Oh.
Alikuwa anataka tu mpigie simu normal call. Sasa unaona kwanza hiyo ya video call ndio ilikuwa inanipea wasiwasi sana, kwa sababu sometimes nataka nimpigie nijue anafanya kitu gani. Lakini sasa yeye hataki mimi, hataki hiyo video call, anataka tu voice call. Na sasa sometimes nikipiga nasikia tu kelele kelele tu, lakini na imagine pengine ni maombi inaendelea, so inabidi hata mimi nikate hii simu niwapee nafasi wamalize maombi. Nikikaa tena muda ni expect maybe hiyo maombi imesha, tena nipige tena, bado tu nasikia tu kuna sauti sauti tu, lakini mi nikaendelea tu kuvumilia.
Sauti zilikuwa zinakuja zenye zinakaaje ama sauti gani?
Sauti saa zingine unasikia kama kuna watu wanaongea huko kwa background. So hizo ndio sauti zenye maybe nilikuwa na imagine ama ni maombi. Sababu tena unaona hataki video.
Sauti zilikuwa weird ama zilikuwa tu sauti normal tu watu wanazungumza?
Ni sauti zingine zilikuwa za kuogopesha. Kuna saa zingine unasikia kama ni mtu anapiga nduru kwa umbali.
Oh.
Zilikuwa tu si sauti zenye ziko normal. So hata mimi nikaanza
Na hiyo wakati mnaongea na yeye kwa simu lakini kuna sauti unasikia?
kuna sauti unasikia. Lakini saa mimi nikaanza na ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba hiyo time? Eh.
Sasa mimi nikaanza kujiuliza, kwani huyu ni sauti gani hizo zinatoka huko background? So ikabidi sasa hata sasa ni ile huwezi anza kumchunguza, huwezi anza kumtumanishia watu ati enda muniangalilie nini inafanyika. Na pia sikutaka kumuembarrass tena, sitaki tena nijiekee aibu huku na nisha introduce huyu mtu nyumbani tena watu nisha muintroduce ni mtu wangu tena. Nilikuwa na hiyo fear, ile wanaita fear of unknown. So niko tu na hiyo fear, nashindwa nitahandle hii kesi aje. So ni kitu tu imekuwa ikinisumbua sana. So for the last 3 months sasa imefika mahali nampigia simu anakataa kushika kabisa. Hashiki hata nikimandikia message hareply message. But reason yake ya kutoshika simu, kuna reason moja ilifanya hakukuwa anashika simu. Hiyo last time wakati nilikuja nilienda church yake na nikaona kweli hiyo condition yenyewe church ilikuwa haikuwa kwa condition mzuri.
Haikuwa sawa.
Sasa mimi nikasema anyway, sababu mimi mahali niko naweza pata hiyo pesa, niko na opportunity naweza fanya kazi na nipate pesa.
Kuna hiyo uwezo unaweza pata.
I can support him as well. Kama nimempenda basi itabidi nipende na kila kitu anafanya. So nikaona hiyo church yake haikuwa hali mzuri. Akaniambia, sasa hapa nimekurudisha nyuma kidogo. Akaniambia, nikamwambia tunaweza nunua shamba tujenge kanisa ingine. Akaniambia ndio atanunua shamba.
Sasa hiyo imehappen before hii silence ya after 3 months. So hiyo ni sasa ni after hiyo nilikuja period ya 2 years. Hiyo ndio pia nilimuuliza kama tunaweza jenga church. Akakuja akaniambia amepata shamba, but hakunipigia hata picha, video. Mimi sasa nikatuma tu pesa, shamba ikanunuliwa, na akaniambia hata nimejenga nini kanisa. So sasa aliponiambia
Pesa naweza uliza ulituma pesa ngapi ama ni mbaya?
Pesa nilituma mingi. Juu kama kununua land peke yake ilikuwa around 3M, alafu na pia tulijenga hiyo church na around 5M.
Oh,
So in total hiyo ni around 7 million.
7 million.
Yeah. So sasa venye alikuwa hiyo venye sasa tulinunua hiyo land, mimi sijui alinunua land wapi, sijui church hajai hata nipigia picha nione. So hiyo sasa ni kitu ili happen hiyo after hiyo 2 years nilirudi. So mimi sasa venye nilienda sasa nimekaa nikasema ama huyu sasa nilinunua nyumba, nimejenga church, mbona bado ananionyesha hii silence? Na tumekuwa tukiongea vizuri kutoka nyuma. So mimi nikasema maybe kazi imekuwa mingi, lakini kuna ile tu kitu kinakusumbuanga roho, unasema ah, huyu mtu ni kama anaweza kuwa kuna kitu kingine anafanya kando na hii.
Anafanya kando na hii.
Juu mtu tu mwenye unapenda huwezi tu, you can commit yourself hata kama ni 20 minutes.
Lakini Nyuma mlikuwa mna communicate vizuri, mambo ilikuwa sawa.
Vizuri sana. Na nimekuwa nikimtumia a lot of money yenye hata siwezi ongea hapa kwa simu. Nimekuwa nikimtumia pesa mingi sana. Na ni ile ninatoa, si ati nitoe kuonyesha watu nilikuwa nampea, ni ule tu moyo wa kufanya nini, wa kutoa. Ya, sasa imefika sasa for the last 3 months. Sasa pastor hajakuwa akiniongelesha.
3 months hamjaongea?
Hatujaongea. Nikimtumia message hareply, nikimpigia hachukui simu yangu.
Simu yake iko on?
Na simu yake iko on inalia.
Lakini hachukui.
Lakini hachukui. So kitu chenye kilisababisha yeye kutoshika simu, kuna wakati alikuwa ameniomba pesa ingine. So wakati aliniomba pesa, kuna pesa aliniomba 3 million. Lakini nikimuuliza vizuri kazi ya hii pesa, haniambii vizuri anataka kufanyia nini. Na pia mimi nilikuwa na nikamwambia hiyo pesa ndio hiyo 3 million ninaweza pata. So ndio kitu ilikuwa inanisumbua, ama ndio sababu amenyamaza. Nikamwambia hiyo 3 million ninaweza pata, lakini sitaweza kukupatia yote. Kuna mzazi pia ni mgonjwa na nafaa nimsaidie.
Mshughulikie,
Na venye wanajua mimi niko hapa, hiyo ni jukumu langu pia kusaidia wazazi. Nikamwambia niko na hiyo pesa kwa sahihi, lakini nitagawanisha nusu iende kwa mzazi, nusu iende kwa, ndio nikupatie nusu ya hiyo pesa. Lakini ni kama huyo pastor alifanya nini? Alikasirika, hakutaka. Yaani vile namuonanga anatakanga kila kitu nimpatie first priority.
Yenye anasema ndio yenye
Yenye anasema ndio ile tu kitu anasema ndiye anataka nifanye. Yaani tuseme akikaa hivi aniambie nataka 200,000 ama kitu fulani, hivyo ndiye anataka. So nikaona ni kama hata havalue wazazi wangu. Kama kweli ni pastor na haezi taka nisaidie wazazi, tugawane hii pesa, isaidie mzazi aende hospitali na pia yeye msaidie. Kwa hivyo ni kama hata hizi vitu nimemfanyia kutoka nyuma, ni kama kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwangu na ameshapata. Kwa hivyo sasa ni kama hana haja na mimi tena. Yeah.
So kwa hivyo hiyo pesa hukukuja ukatuma?
Hiyo pesa sasa sikumtumia hiyo pesa kwa sababu alikataa, na hata nisingetuma sababu hashiki simu zangu, haongei na mimi.
So Kutoka hiyo wakati mkafunga communication, akafunga communication nawe mpaka leo.
Akafunga communication, akaacha kuniongelesha kabisa.
So hiyo kitu ndio imesababisha sana sana ukuje, kwa sababu mimi nitafuta, tumeongea 3 weeks nadhani, ni kitu 1 month nadhani. Tukiongea kuhusu hiyo maneno yako hiyo, tuliongea tu vizuri kwa simu na ulikuwa umeniguzia guzia. Kwanza nikashtuka nikasikia mambo ya pasta. Let me hope ulikuwa unafuatilia kesi yenye nilikuwa naendeleza ya pasta last one month.
Kuna hiyo kesi niliona ya pasta yenye ulikuwa umefanya one month ago. Nikafikiria, unajua kuna kitu unaona pia wewe unakumbuka uko kwa hiyo kiatu, so unaamua tu.
Au ulikuwa unaiwatch?
Nilikuwa naiwatch. Nikasema ni kama hii kitu imekuja tu intentional, Imekuja tu ni watch sababu it's still happening to me.
Inaweza kuwa inakuhappenia.
So ndio sababu nimeamua hebu nitafute Binai nimwelezee hii story yangu.
Pole sana kwa hiyo, pole sana kwa hiyo. Let me hope haitakuwa vile ilikuwa kama hiyo ya pastor last.
Haki. Lakini kitu tutafanya ni sawa, umenielezea. Na ni mtu mwenye anatoka sana ama ni mtu mwenye tunaweza pata kwa nyumba?
Sasa unajua venye yeye ni pastor, hata anaweza kuwa ako kwa sababu weekdays sometimes yeye hufanya maombi kwa nyumba. So not unless kama amechange, juu sasa hatujakuwa tukiongea, kwa hivyo anaweza kama amechange schedule yake ndio siwezi jua kama ako kwa nyumba ama ametoka, lakini mostly huwa anakuwa kwa nyumba weekdays kwa sababu kuna maombi inafaa kufanyika kwa nyumba.
Pole sana kwa hiyo, Maureen.
Asante.
Pole sana. Sasa itabidi tuende hivyo tuangalie kama tunaweza mpata, si ndio?
Sawa. Acha tuone kama tutampata.
Tunaweza tuongoza kwa sababu hapa ni kwako. Pole sana kwa hiyo mambo inafanyika mingi. Mambo inafanyika mingi sana.
Ingine hata ile unaona kama haiwezi fanyika, unapata tu tena wewe ndio inakupata wewe mwenyewe.
Kupata.
Lakini pia wacha tusimu laumu, wacha tu tufike kwanza.
Wacha tufike kwanza. Huwezi jua, lakini hatuwezi jua nini iliendelea mpaka afike kufanya hivyo.
Hatuwezi jua ni nini kimefanya.
Lakini hata pia mambo kama ya pesa yenye umeeleza hiyo, eti pesa ilifanya aka stop ku communicate na wewe, hafai kufanya hivyo. Nadhani ni pastor na ni mtu anaelewa na ni mtu mzima. Ako na how many years eh?
Ako na 40 years.
40 years. Alafu uko miaka ngapi?
Mimi niko na 35.
35. Okay, sawa sawa. Nyumba nayo inakaa vizuri, iko place poa. Hapa nilikuwa nafikiria hizi nyumba nilikuwa nafikiria ni za kurent.
Hapana, hizi ni za kununua, si za kurent.
Oh, ni za kununua.
Ni za kununua.
Unaona ziko mpaka huko.
Ni mingi. Ni mingi sana.
Gate haijafungwa ama hapa security iko sawa?
Inaweza kuwa vile iko wazi, anaweza kuwa yuko ndani kwa sababu kwa hivyo ni kama ako ndani.
Ako ndani, si ndio?
Karibuni.
Asante. Hey, na compound ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Congrats bana.
Asante.
Hii hata kama umesema ni 25 million, acha nifunge. Umesema hata ni 25 million, hii inafaa ikuwa hata zaidi ya hiyo.
Ni nyumba mzuri, unajua?
So kwa hivyo wengine pia wamebuy ama bado hazijanunuliwa hizo?
Hawa wengine wamenunua.
Wamenunua.
Hapa sidhani kama kuna nyumba ya mtu amerent. Pengine kama amerent ni maybe mtu alinunua akaenda, kama vile mimi sasa niko ng'ambo, sasa na rent mtu huku anaishi.
Oh, na renti mtu. So uliona kuliko urenti mtu ni uweke mtu wako.
Wacha mtu wangu akae kama bado ako hapa nyumbani na anafanya huduma, aendelee tu akuwa anakaa hapa.
Yeah. Yaani place iko vizuri sana. Sana sana.
Huku ni kuzuri, si unasikia hata hakuna kelele.
Hakuna kelele, kumetulia. Iko karibu na barabara iko hapo.
So ndio tulichoose mahali penye hata akifanya maombi hakuna kitu inawa disturb.
Oh.
Ama upate kuna kelele, huwezi compare na huko mahali alikuwa anaishi mbeleni.
Oh. So entrance ni gani?
Sasa ni hapa. Si mnaona vile compound ni kubwa.
Let me hope hajatuona. Unajua guys, tulikuwa tumejificha pale, tulikuwa tunaongelea pale ndo CCTV zisitumulike pale. Mtu akuwe updated kwamba tuko around, lakini let me hope hajatuona. Yeah.
Sasa hapa hii ndio nyumba yangu nilinunua.
Iko vizuri sana. Mimi hata nimeipenda pia. Director umeonyesha hiyo nyumba? Inakaa vizuri sana. Wacha nikusaidie hii.
Sasa wacha.
Wacha nikusaidie tu.